Assalamu alaikum guys, niliwaambia miti za asili ya kivumbazi ni nyingi sana. Niliwaambia kuna ingine hapa inaitwa hyssop. Sawa, hyssop. Hii hyssop inaitwa Anise hyssop, na ziko nyingi sana yani hizi majani ama hizi mimea unatofautisha na maua na majani. Inataka kufanana na mrihan lakini sio mrihan. Inataka kufanana na ingine tunaitanga lota, sawa, lakini sio hiyo. Lakini ukiziangalia zinataka kufanana, lakini majani si the same, maua si the same. Hizi mimea zinakuanga nyingi juu bado sage, ukiangalia maua ya sage unaweza ukafananisha na hii hyssop, but matawi sio the same. Sawa, hii ni dawa nzuri sana. Kwanza kwa infection, pili kwa UTI sugu, tatu kwa tumbo, aina yoyote, bakteria yoyote ya tumbo, shida yoyote ya tumbo ni nzuri. Inaosha kidney na inaosha figo. Sawa, na ni nzuri kwa control sukari level yako inakuwa iko nzuri. Sawa guys, niliwaambia tutakuwa tunatoa hizi madawa na hizi mimea zina faida nyingi sana. Sawa, Mwenyezi Mungu alitupatia hizi mimea tujitibu. Sawa, tujitibu magonjwa yenye yanaonekana, yenye yanaweza onekana kwa daktari, na magonjwa pia yenye hayawezi yakaonekana. Guys, kwa mfano kuna mama mmoja aliniambia, Zamzam, nikiingia tu kwa nyumba yangu huwa nakosa amani, sina raha, yaani najisikia ni kama niko mahali hata stahiki kuwa, lakini nikitoka nje ya nyumba yangu nahisi vizuri. Sawa. Sasa nikakumbuka kuna pia mwanaume aliniambia the same thing, akaniambia yeye wakati ameingia kwa nyumba hata hatakangi kwenda kwa nyumba mapema. Nikamuuliza kwa nini? Nikamuuliza mke wako anakuwa na kelele? Akaniambia hapana. Nikamuuliza uko na ugomvi na mke wako? Akaniambia hapana. Nikamuuliza na ni nini inaweza ikafanya ukienda kwa nyumba unasikia yaani hata hutaki kurudi nyumbani mapema? Akaniambia sijui. Guys, wacheni niwaambie kitu kimoja. Sijui kwa nini nikianzanga kutoa video hizi vitambaa zinaanzanga kuharibika. Wacheni niwaambie kitu moja. Kwa nyumba yako inaweza kuwa imechimbiwa hirizi kwa nyumba yako ndani. Kunawezekana ama kunaweza kuchimbiwa kitu ndani kwa nyumba yako ama tu hapo nje kwako. Ndio maana unapata maybe ukiingia kwa nyumba yako unakosa amani kabisa. Unaelewa? Unakosa amani, amani kabisa. Ukitoka nje unakuwa vizuri. Ukiingia kwa nyumba hutaki kuongea na mtu, hauna furaha, hautaki hata kuona mtu, hutaki kusikia mtu akiongea, unashikwa na hasira, hata unashindwa shida ni nini? Kwa sababu kuna kitu imechimbiwa hapo kwa nyumba, kwa hiyo nyumba yako ndani, either ndani ama nje. Sawa? Hizi vitu ziko. Na ndio unaonanga tukiambiwa kwa nyumba, guys, lazima nyumba ikuwe na visomo na maombi. Kwa nyumba ya Muislamu lazima kuwe kuna maombi. Korani isomwe pale ndani, rukia zikuwe zinafanywa kwa nyumba mara kwa mara. Hata wakati sisi hatukuwa Waislamu, mimi sikuwa Muislamu, kuna kitu moja ilikuwa inaitwa fellowship. Tulikuwa tunaenda kwa nyumba za watu. Leo hii wiki mnakuja kwangu after siku 3 hivyo, na tunaomba sana kwa manyumba. Guys, eh? Kuna ingine ya Catholic, juu mimi nawaambianga hakuna kanisa sijaienda. Ilikuwa inaitwa ushirika. Bado huko nilikuwa nikienda. Unaona? Kwa nini munaomba? Nyumba inahitaji maombi sana kwa sababu Pale kwa nyumba ndio kila kitu. Pale ndio mnapata watoto, pale ndio mnalelea watoto, pale ndio mnajipumzisha, pale ndio kila kitu. Kwa hivyo nyumba inafaa kulindwa na inafaa kuchungwa sana na maombi yasiyo na kipimo kwa nyumba. Mnaona guys? Na ndio maana mimi nilisema hivi, mimi nitakuwa ninawatafutia zile dawa powerful, zile dawa ninajua unaweza ukakunywa ukapona na ukaogea na ukachoma kwa nyumba yako na ukafanya rukia na ukatumia kwa kujitoa nuks, kutoa visirani, kuchoma kwa nyumba, na kufanya rukia nazo na at the same times unakunywa. Hii mmea inakaushangwa, sawa? Na mkiangalia kwa nyumba za Waarabu wako na hizi mimea zimekaushwa ama wamepanda. Si mumeona kivumbazi, muriani, hii ingine inaitwa oregano, mint, ile pepper inaitangwa peppermint, ndio inaitwa beremende, na nitakuja kuiongelea. Kuna msichana aliniuliza kuhusu hiyo beremende ama peppermint. Hizo zote unapata huku wanapanda, na huku ni mahali kugumu kwa desert wanapanda. Na wewe uko hapo Kenya zinajimeza peke yake, ziko kwa barabara, mkienda mnazigonga teke, mnazikojolea, mnafungia ng'ombe huko, mbuzi wanazing'oa, alafu pia wachawi wanazing'oa. Hakuna mchawi anaweza akipata hizo vitu wanazimwagilianga mpaka acid ndio zitoke msiwahi jua. Lakini enda kwa upande wa wazungu, hizi vitu walikuja wakafanya utafiti wa kila muti na wanafaidika sana na hizo miti zao. Na ndio unaona sahii magonjwa ya kansa, ya kidney, magonjwa ya pressure. Kwanza pressure inamaliza Afrika, sukari inatumaliza, kwa sababu sisi tuliacha chakula zetu zenye tulikuwa tunakula tukavamia hizo za wazungu. Yaani sasa ukikula hizo chakula za wazungu wewe ndio unajiona wewe ndio sasa wewe ndio umevuka mpaka. Yaani sijui hata nitasema nini guys. Wakati sisi tulikuwa tunatumia mafuta ya ng'ombe, Tulikuwa tunapika na mafuta ya ng'ombe. Vyakula, baadhi ya vyakula zilikuwa zinachemushwa, haikuwa ina need mafuta. Nakumbuka sana vizuri sana, chapati ndio tulikuwa tunatumia mafuta guys, kukaranga na ile mafuta ya ng'ombe tulikuwa ni kidogo, tulikuwa tunapika mpaka na maziwa, unakaranga mboga na maziwa, na inakuwa tamu kabisa guys. Sasa ndio tumejiharibu kabisa na kukula mafuta. Mafuta inamaliza watu guys. Kwa watu hata yani kukia kwa watu 20, watu hata 20 ama 10, mmoja ama wawili wako na cholesterol. Magonjwa ya kupoza mwili yamekuwa mingi, heart attack zimekuwa nyingi, arthritis zimekuwa nyingi. Yani sisi wa Afrika sasa ndio tuna, yani sisi ndio magonjwa yanatuua sisi, yanatumaliza. Wakati wazungu wao wameshachukua mbegu za mimea yetu yote, wamepanda kwao, wamefanya utafiti, wanakunywa hizo asubuhi, waliachana na chai, wakaacha kukunywa soda. Sisi ndio Afrika ndio tunakunywa hizi vitu guys. Ndio unaona magonjwa yamekuwa mengi. Huku matajiri wameshafungiwa chakula, wakuli chochote. Mtu anaamuka, mtu milionea ako na mali yake, ako na vitu kila kitu, yani anaamuka anakuambia nichemshie kivumbazi nikunywe ndio chai, sukari haizi onja guys. Na wakati mwingine sio ati ni mgonjwa, anajikinga, anataka kuishi maisha marefu na ishi vizuri, kwa sababu amepatiwa akili na Mwenyezi Mungu na ya kuweza kujizuia. Kuna zile vitu Mwenyezi Mungu ametupatia akili na ametupatia mimea, na tunaweza sisi wenyewe tukatumia akili zetu kujicontrol my friend. Si ati ukae tu hapo nde ati Mungu sijui Kuna zile Mungu ametupatia uwezo, Mungu ametupatia brain ya kujua vyakula vizuri, na Mwenyezi Mungu anatuambia tukule chakula nzuri, yani tukule vilivyo bora guys. Mwenyezi Mungu akatupatia matunda ya kila aina, mimea ya kila aina guys. Ebu oneni kama hizi mimea za hizi kivumbazi, ninawaambia kuna mimea zaidi ya 100. Yote iko na maua the same, nyingine maua ya yellow, nyingine maua yote ni purple, lakini ina tofauti ni kidogo guys. Yote ina manufaa.
Mwenyezi Mungu alitupatia mwarobaini. Utapata mtu amekaa na sumu kwa mwili, badala ukunywe mwarobaini, udetox mwili, utoe uchafu kwa mwili, utoe sumu zote kwa mwili, na uko na mwarobaini hapo nje. Lakini ni kali, siwezi nikakunywa. Yaani unaona washamba ndio wanakunywa. Na ukienda kwa hospitali, wewe ni mgonjwa wa kansa, wewe uko na hizi madawa mnakunywanga za HIV, sijui madawa za nini, hizi dawa kubwa kubwa zimetengenezwa na hizo mwarobaini. Madawa zinatengenezwa na mrehani capsules. Madawa zinatengenezwa na zile dawa uko nazo hapo unakataa kukunywa zikiwa fresh, zimeenda zimefanyiwa process, zimefanywa na zimetiwa chemical, unakuja unapatiwa, na hata ukikunywa uponi. Kwa sababu niliwaambia mimea, dawa inatengenezwa na mimea, na ndio mnaona watu wanakunywa madawa na hawaponi. Na sisemi usiende hospitali, my friend, nenda hospitali, lakini unapata watu wengi wanakufa tu wakiwa kwa madawa. Ugonjwa inazidi, hakuna mabadiliko, na mtu anakunywa dawa za pesa nyingi sana guys. Magonjwa yabadiliki. Kwa nini? Niliwaambia hizi mikono zina baraka. Sawa. Saa hii kila kitu ishaekwa kwa mashine. Hata nilisikia mama mwingine akiteta akisema mzungu angekuwa anakula ugali, kungekuwa na mashini ya kupika ugali. Na ni kweli. Huyo mama aliongea ukweli. Hata sijui mama alifikiria nini. Mashini mshaletewa ya kupika mchele, unapika na mashini. Sufuria ndio hizi mshaletewa, sufuria zimepakwa rangi nyeusi, after siku mbili natoka rangi, hiyo rangi yote unakula, unaweka kwa tumbo, unashikwa na kansa. Ambapo kitambo watu walikuwa wanapika na nyungu, mbiso. Kulikuwa na ya mboga, kulikuwa na ya chai, kulikuwa na ya kila kitu. Sai hamuwezi. Munaenda mnanunua sufuria za pesa nyingi, mshinde hapo mkigombanisha wasichana wa kazi. Oh, sufuria umesugua na steel wire. Ni heri hata isuguliwe na steel wire, hizo vitu nyeusi zitoke. Hapa mimi naonanga. Sisi wenyewe ndio tunajimaliza guys. Sisi wenyewe ndio tunajimaliza kabisa, bila ya kulaumu hata shetani. Sisi wenyewe ndio tunajimaliza juu ya kuacha utamaduni wetu, juu ya kuacha vitu zilivyo bora. Na siku zote binadamu venye sisi tumeumbwa na ni Mwenyezi Mungu ndio maana alitupatia akili ya kujua mema na mazuri. Ukiona ile kitu binadamu anapenda sana, angalia sio nzuri. Ile kitu binadamu anakataa ndio iko na heri na ndio nzuri. Kweli ama nimedanganya? Zile vitu nafsi zetu zinapenda sio nzuri. Yaani sisi wanga tunajilazimisha. Kwa mfano, kama kuna kitu moja bedhe imekuja kuniudhi sana guys, eh? Kitu moja wanga nimekuja kulearn na nimenotice kuhusu nyinyi ama sisi binadamu. Mimi unapata mtu anakuja kwa inbox, ni watu wachache sana, na mimi napendaga sana wale watu wanakuja inbox, nawaambia tufanye maombi, tuombe, tuamuke, tusali, yani tuombe, na wanakubali. Huwanga ninafurahi sana na ninawasaidianga kwa dua sana. Nikiamka usiku ninawasaidianga, naambianga Mwenyezi Mungu, kumbuka ule mama aliniambia hivi na hivi, kumbuka yule baba aliniambia hivi, namweka kwa maombi yangu. Mtu anakuja ananiambia nilitumia mayai, nilitumia sijui mkojo, nilitumia sijui itawata nazi na sioni change yote. Mimi nauliza mtu, mimi hizo vitu mimi ndio nilikuambia? Yaani hizo vitu yani umezichukua wapi, umezifanya fanyaje yani? Guys. Eh? Munataka nyinyi, nimekuja kuwasoma nyinyi. Na ni watu wachache ambao wana hiyo tabia. Nimekuja kuwasoma. Nyinyi mnataka enda utumie, nikuje niwaambie enda utumie hii, enda utumie hii, enda utumie hii, utapona, shida zitaisha, mume wako atarudi, mke wako atarudi, jini ataenda, uchawi utaisha. Hivyo ndio mnataka. Lakini mbona mtaki kuomba? Guys, eh? Si ni heri, mi naambianga hata watu wanakujanga kwa inbox wananijua. Mi naambianga mtu, ni heri uombe miezi 6, uchukue miezi 6 ama mwaka kuomba, kulilia Mwenyezi Mungu, kumbembeleza. Mwenyezi Mungu akupatie once and for all. Akupatie ile kitu itadumu kwa maisha yako. Akupatie mke wa kudumu, mme wa kudumu, akupatie mtoto awe ni baraka kwako, awe ni kiongozi mpaka wa dunia, awe ni faraja kwa watu wengine.
Kuliko wewe unaenda unataka tu vitu za kolokolo, yani ati utaenda kwa mganga. Mganga ndio anaendanga anakuambia tumia hii dawa, ende uoge nayo, kalas, anamalizana nayo kwa sababu anajua kuna jini mwenye atasaidia kufanya vitu kwa hiyo dawa. Kama ni pesa unataka, atakwambia ndo tumia hii dawa, pesa zitakuja. Wanaenda kwa duka ya mtu, wanaiba pesa, jini anachukua pesa ya mtu kwa duka. Ni watu wangapi unasikia mtu amepoteza kitu kwa njia hata haelewi, kitu imepotelea kwa nyumba, hakuna mtu amechukua. Wewe unafanya hesabu zako vizuri kwa duka, kwa biashara yako umehesabu imekuja 10,000. Ukienda kuangalia unapata 1,000 hakuna ama 500 hakuna, na hakuna mtu ameingia kwa duka yako. Unaekelea panya, unasema ni panya, unanunua rat and rat huko kote, hata hutaki kuongea na mtu, kumbe jini alikuja akachukua pesa yako. Kumbe kuna watu anakuja na pesa, ananunua kitu na anachukua zingine. Hata unampatia change. Wakati mwingine, wakati unaona unapatianga mtu change nyingi, hiyo ni njia moja ya majini wanatumianga kuchukua pesa yako. Na ndio unaona watu wachache sana hata akipatiwa pesa, akipatiwa change nyingi, haezi akarudishia mwenyewe. Haezi. Haezi. Ambapo inafaa urudishie mtu, mwambie umenipatia change nyingi, lakini watu wengi huwanga hawawezi. Hivyo ndio shetani anamalizanga biashara yako. Kwa sababu ya mtu mwenye ameenda kwa mganga akaomba apate pesa. Sasa huyu mganga na jini wanatumia njia kama hiyo ya kukuja kupora pesa zako. Hiyo pesa unaporewa miezi 3, biashara inakuwa nzuri. Alafu after hapo inaharibika. Hiyo pesa yote umepata unarudisha kwa mganga. Hiyo ndio njia yenye wanaibia watu nayo na wanadanganya watu nayo. Lakini kama ungestahamili, ungekuwa na subira, uombe Mwenyezi Mungu hata kama ni muda wa miezi 6, miezi 3, kulingana na Mungu mahali atakubalia kukusaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu harakishwi na achelewi. Hiyo ni kitu tunajuanga. Ni wewe tu kuwe na subira, usichoke, usichoke na usijaribu Mwenyezi Mungu. Nilikataza watu wote wenye wanakujanga kwa inbox, niliwaambianga, nikiwaambia maombi wananiambia ngoja nikajaribu. Lakini ukiambia mtu dawa enda utumie hii na hii, hakwambia ajaribu. Ako na imani hiyo chumvi itamsaidia, ako na imani kivumbazi itamsaidia, ako na imani mrihani itamsaidia, ako na imani hizi vitu zote nawaambia zitawasaidia. Lakini ukimwambia ni kwa Mungu, enda uombe Mungu, anasema acha nikajaribu. Unajaribu Mwenyezi Mungu, kwani wewe hiyo nguvu ya kujaribu Mwenyezi Mungu unaitoa wapi? Mungu ajaribiwi. My friend, ati unajifanya kujaribu Mungu, wewe ndio unajijaribu, wewe ndio utaharibikiwa. Mwenyezi Mungu hana hasara. Umuombe, ukose kumuomba, Mwenyezi Mungu hana hasara. Mwenyezi Mungu ako na viumbe, ako na milima, ako na malaika wazuri, uanga hawajawahi fanya makosa yoyote. Wanamtii Mwenyezi Mungu. Wewe ni nini? So ukitaka vizuri na ukitaka kufaulu kwa hii dunia, my friend, stick hivi na Mungu. Bembeleza Mungu. Ita majina mazuri yote. Amuka, lilia Mwenyezi Mungu. Bembeleza Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia tumbembeleze. Alafu Mwenyezi Mungu ana wivu sana, hapendi kufananishwa na chochote. Mwenyezi Mungu hapendi kushirikishwa na chochote. Kwa hivyo wewe wakati unaamini kitu kitakusaidia, wewe unakuwa umemkasirisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka yeye, yeye tu peke yake, ndio yeye. Juu yeye ndio ako na nguvu na uwezo. Ndio mimi nawaambianga kama ni chumvi, nenda ufanye dua kwa hiyo chumvi. Uoge nayo, ukunywe. Sawa? Kwanza uombe, alafu ile chumvi tu ikuwe ni sababu. Venye ukikuwa mgonjwa, sababu inakuanga ni dawa na Mungu anaponya. Hivyo ndio mimi nawaambianga kama hamjai nishikanga. So guys, tumieni mimea ya Mwenyezi Mungu bila uoga yoyote na bila kujaribu Mwenyezi Mungu na bila kufanya shirki. Mtafanikiwa na mtapona. Niliwaambia mimea huwa inaongea. Ukizoea, hebu angalia wale watu wanajuanga maneno ya miti. Hao watu wanakuanga werevu sana. Anaweza akakwambia hii mti iko hivi, yaani anaweza akakuexplainia about mti, ukaona ni kama yani ukaona ni kama sijui aje. Na niliwaambia kwa sababu gani watu wanashindwa kupona, ni kwa sababu hizi mimea kuna wakati wa kwenda kuzichuna na kuna wakati hazichunwi. Hizi vitu nawaambia ziko hai. Hizi mimea za Mwenyezi Mungu zinakuanga hai.
Zinapumua, zina breathe, ndio maana zinakaukanga. Usipozipatia maji zinakauka. Wewe usipokula si utakufa? Nazo usipozipatia maji zitakufa. My friend, patia mmea maji. Unasikia? Wakati unaenda kuchuna mmea, nenda asubuhi na mapema wakati kivuli chako hakionekani, ama uende magharibi wakati kivuli chako hakionekani. Hiyo ndio sharti ya kuchuna mimea. Usiende kwa ile mimea wewe ni mchafu, uko na janaba, wewe ndio umetoka kufanya usherati huko nje, wewe ndio umetoka kudhulumu huko nje. Make sure hata wewe nafsi yako wewe mwenyewe uko vizuri. My friend, ukienda kushika mimea Mwenyezi Mungu, zile mimea niliwaambia ziko na malaika wanazichunga kwa sababu yako. Wewe unajua uko na malaika wangapi? Uko na malaika 8. Wanane, na wote wanafanyanga kazi kwa shift juu yako. Wakati wewe unajichukia, wakati unajiona uko ovyo, jua wewe unajikosea sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupatia walinzi wa kukuchunga wewe. Mahali popote huko, hata sasa niko hapa. Wako wangapi? Wanne. Wanne hapa mbele, wanne huku nyuma, na upande na upande huku. Guys, we ni mtu wa maana. Na Mwenyezi Mungu kile kitu yoyote yenye unapitia Mwenyezi Mungu anajua. Mwenyezi Mungu anakupima. Mwenyezi Mungu anataka kupima imani yako. Mwenyezi Mungu angetaka angekupatia kila kitu kama shetani. Kila kitu kama shetani. Shetani ndio ako na kila kitu, kwa sababu shetani hakuna siku ataomba msamaha Mwenyezi Mungu. Shetani hakuna siku ataenda peponi. Shetani ataenda, makazi yake ni motoni. Ndio maana Mwenyezi Mungu amempatia kila kitu. Amempatia nguvu ya kufanya venye anataka, kwa sababu yeye mwenyewe anajijua yeye ni wa motoni. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupatia second chance. Kila siku Mwenyezi Mungu anakupatia second chance ya kuenda, ya kuweza kutubu, ya kuweza kumwomba ile kitu yote unataka. Itakuwa Mwenyezi Mungu akiona inakufaa atakupatia, akiona sio nzuri na wewe hatakupatia. Kwa hivyo wewe ni kuomba na kuwa na subira. Mwenyezi Mungu akupatie guys. Hiyo ndio inakuwa ngumu kwa kutegemea Mwenyezi Mungu, inakuwa ngumu watu. Kuambia tu, kuna mtu nikimwambia ombe anaenda kabisa, anapotea. Juu nimemwambia ombe. Juu wakati ninaongea hivi kwa video mnadhanianga mimi sijui niko na magic, niko na power. Sina kitu yoyote. Mimi ni tuombe. Mimi naombanga na ile kitu yote natakanga Mwenyezi Mungu ananipatianga, na yenye anipatii najuanga hiyo, wacha nikanyagie, nabadilisha, namuomba ingine. Nikimuomba hii nikiona imeteki mwaka, imeteki miezi 6, Mwenyezi Mungu hajanipatia. Mimi nasemanga wacha niombe ingine. Mwenyezi Mungu atakubadilishia. Juu maybe umemuomba, Mwenyezi Mungu ameona haina maana na wewe. Wewe unaomba gari, wewe ni careless, wewe ni mtu mwenye hata nidhamu hauna. Si utaenda kuua watu na ujiue. Mwenyezi Mungu anakunyima. Unaona? Hizi vitu muangaliange. Before uombe Mungu kitu, jua pia Mwenyezi Mungu anakupima hii kitu inakufaa ama haifai. Wewe kuna wakati sasa, kwa mfano kama mimi saa hizi niko na watoto. Kuna ule mmoja nampatianga hata sijui nampatianga hata 100. Kuna mwingine siwezi nikampatia 100. Ingawa siku hizi hakuna 100 kupatia mtoto 100. Sasa tunaanzianga 1000. Kuna mwenye nikimpatia 1000 namwambianga hiyo inakutosha mwezi mzima, kwa sababu wewe ninajua hii pesa ni kukula sweet na kukolokolo. Sawa? Kuna wale hata ningekuwa na uwezo, ningekuwa nawapatia hata 20,000, kwa sababu ninajua watasave, kuna tu, na kwa, watasave hiyo pesa yako, wataichukua wasave na wasemeni yao, watafanya vitu zenye zitawafaidisha na hata zitafaidisha wengine. Kwa hiyo pesa yako watatoa hata sadaka. Kwa hivyo unapatia hata mtoto wako, unampatia kitu kulingana na venye yako na age yako. Kuna wengine hata wakati mwingine watoto tu ni wako, lakini unampatia tu, yani unajua hata ukikosa atasave, utamuitisha. Mnaona? Kuna mtu mzima hata akikuomba pesa utampatia tu 500. Kwa sababu unajua hata ukimpatia 1000 ataenda ajidhulumu nafsi yake, akunywe, anguke kwa mitaro, ajikojolee, Haitamsaidia na haitasaidia chochote. Kuna mwingine utampatia hata 5,000 juu unajua ataenda anunulie watoto unga, anunulie watoto vitabu, afanye hivi mpaka afaidishe watu wengine wenye hawakuwa wamekuomba pesa, na hiyo pesa yote faida itakuwa ni kwako, kwa sababu wenye wametumia hiyo pesa yako yenye ulipatia ule mtu, hiyo baraka yote inakurudia. Kwa hivyo pia Mwenyezi Mungu anatuangalia huyu. Kwa mfano kama mimi, wacha nifanye kazi ya huku Uarabuni kwa sababu niko hivi na hivi na hivi. Siwezi nikakuwa askari, siwezi nikakuwa itawata pilot, nitaangusha ndege. Maybe mimi ni muoga. Unaona? Hizi vitu Mwenyezi Mungu anatuangalianga venye tuko. Juu yeye ndio ametuumba. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewaumba ni wa strong, wana imani. Kuna wengine ni wadhaifu. Kuna mwingine anaweza ona maiti, kuna mwingine hawezi ona. Hivyo ndio tuko guys. Kwa hivyo wakati umeomba Mungu kitu, patia Mungu nafasi ya kuweza kukupatia ile kitu nzuri na wewe. Na muache hizi maneno, munaenda, munaambiwa chukua. Mimi naonanga mkidanganywa mpaka mimi nasema Mungu, alhamdulillah. Ati wewe ni mwanamke, unaenda unaambiwa na mwanamke mwingine, ukitaka mwanaume, kuweka mwanaume hapa, sijui kwa makwapa, kila kitu yake ikuwe ni yako, wewe ndio kuongea, ukisema kitu ni wewe. Munaonyeshwa venye mtafanya. Si munaonanga kwa TikTok? Munaonanga, si ndio? Unadhania Mwenyezi Mungu sisi ametuumba sisi kama wanawake tukue chini ya wanaume. Sisi ni shingo hii. Hakuna, sasa wewe unataka kutoka kwa shingo ukuwe kichwa. Na unaenda vizuri sana unadanganywa. Guys, hiyo ni dhambi. Kwanza unafanya dhambi. Kaa kwa position yako, nyenyekea. Mwanamke ni wa kunyenyekea. Wacha mwanaume akupange. Wewe unataka kila kitu ichukuliwe upatiwe wewe. Kwa nini? Wewe uko na mtoto, uko na vijana. Utasikiaje kijana wako akifanyiwa venye unafanyia kijana wenyewe? Mali yako. Guys, wacheni niwaambie, mali yako. Kwa mfano mimi ile kitu yote niko nayo haifai kurithiwa na watoto wangu peke yangu. Hapana, inafaa irithiwe na watoto wangu, inafaa irithiwe na mamangu, inafaa irithiwe na babangu, inafaa irithiwe na madada zangu, makaka zangu kama wako, kama niko na mume ako na right ya kunirithi, nyanya, hizo vitu zote. Yaani hiyo ukoo yote inafaa inirithi mimi, wanafaa wagaiwiwe ile kitu mimi nimeacha. Lakini sasa wewe mwanamke unataka kila kitu ibaki na wewe. Kila kitu iandikwe kwa jina yako, kila kitu wewe ndio kusema. Yaani ile design hata yule mwanaume akakuwa hayuko, wewe huwezi ukasaidia mamake. Mamake hawezi akarithi kitu yote kutoka kwa mtoto wake mwenye amemzaa, venye umezaa huyo mtoto wako. Wanawake mnakosea, mnadanganywa, mnajidanganya. Mimi nikijua saa hizi ati nitaenda nitawale mwanaume, niende nipeleke mwanaume kwa muganga ati sasa mimi nikuwe kichwa. Guys, ni heri nikae single bila mume. Na ndio maana mnaona wanawake wengi tuko single. Kila siku tunaomba Mungu, Mungu nipatie mume, Mungu akupatie. Kwa sababu gani? Mungu akishakupatia mume, utaenda uharibu mtoto wa wenyewe, umweke kwa makwapa, wewe ndio kusema, kila kitu chote uandikishwe, hata akikufa hakuna mtu atafaidika na mali yake, na ako na mali, watu wengi wanafaa kurithi, sio wewe peke yako na watoto wako mnafaa kurithi. Kuna ndugu, kuna mama, kuna kaka, kuna wherever. Unaona, ndio maana munaona, munaomba na Mungu bado hawapatii waume. Laiti mungekuwa watu wazuri, mungekuwa na nia safi, Mwenyezi Mungu angewapatia mabwana. Laiti mungekuwa na tabia nzuri, mungepatiwa hata magari, manini, kila kitu mumiliki. Lakini Mwenyezi Mungu anaona, wewe nikikupatia mwanaume, utaenda uharibu kijana wenyewe. Ndio hivyo, zile sababu zinafanya hatupati mabwana ndio hizo. Nyoyo zetu ndani Mwenyezi Mungu anajua nia zetu ni chafu. Tunajifanya tu hapa, tunaenda ati sasa tunajifanya sisi ni wasafi mbele ya Mwenyezi Mungu, na anajua nyoyo zetu, anajua ndani yetu. So guys, mrekebishe. Sawa? Muombe Mwenyezi Mungu, mutubu. Kama uko na nia yoyote mbaya, toa. Tafuta mali yako. Kama unataka kukuwa na mali, tafuta mali yako. Na ujue hata hiyo mali yako itarithiwa na mume wako. Huyo mume wako ako na right. Sisi kwa dini yetu ya Kiislamu, mwanaume ako na haki ya kurithi mali ya mke wake. Hata uandike nani, ako na right ya kurithi.
Sawa? Na wakati utakufa hiyo mali yote itawekwa chini. Ndio maana mnakimbianga kuandika sijui akina nani hapo. Hata ukiandika mtoto, huyu mtoto ajue babake ako na right ya kuridhiwa mali ya mamake. Eh? Ya mke wake. So guys, ndio hivyo, dawa ndio hiyo, mubenefit. Kama unaionanga pale kwenyu, chukua, tumia, upone. Na nikimalizia, hii dawa, hii majani, unaweza ukaoga nayo, unaweza ukatoa nuksi nayo, unaweza ukafanya rukia nayo, unaweza ukachoma kwa nyumba na ukaasha Korani yote. Ati nimesema unaona sasa ati ukaasha Korani? Hapana, si ati uashe Korani. Yaani ufungulie Korani, usome Korani, kama ni radio weka Korani iimbe, isome, alafu wewe asha majani yako. Unaweza ukakausha, ukachoma kwa nyumba. Inafukuza mapepo, inafukuza kila kitu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameijalia. Jini akisikia harufu yake anakimbia, mchawi akisikia harufu yake anakimbia. Si ni hivyo? Na unafanya rukia nayo. Oga nayo venye unaoganga na sabuni. Eh? Inatengeneza mpaka uso. Ni nzuri kwa minyoo, ni nzuri kwa kidney. Hiyo faida yote nimewaambia ni nzuri. Kwa hivyo ukipata majani kama hii, chukua, panda hapo kwako kwa nyumba, panda kwa laini hivi kwa nyumba. Ngojeni kukikuja, weather ikikuwa nzuri, wakati kivumbazi itapandwa, inakuanga imepandwa hivi kwa milango, hivi kwa milango, kila mahali. Saa hizi zimekauka juu ya jua. Miti mbili tu ndio imebaki ya kivumbazi pale, lakini huku nje mahali kuna hii maji ya serikali inakuanga chini iko. Unaona guys, eh? So unaweza ukaichoma, unaweza ukaoga nayo na ni nzuri, na unaweza ukakunywa, unaweza ukafanyia visomo zako na ukakunywa, ni dawa nzuri ya tumbo. Unaona guys, mbarikiwe, msisahau kulike video, kama huja subscribe finya notification, tuendelee na kujibamba, tuendelee na kulearn. Shukran. Mwenyezi Mungu awabariki na mpone, awatendee mema.